Nichukue fursa hii kutoa taarifa kwa kifupi. Uongozi wa mkoa pamoja na uongozi wa wilaya na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, tuko Loliondo, hali ni shwari. Na kama mnavyojua tunaendelea na zoezi la kuweka mipaka kwenye eneo la pori tengefu la Loliondo ambalo ni kilomita za mraba 1500. Na kama mtakumbuka, kwa mujibu wa sheria, eneo ambalo ni pori tengefu ni kilomita za mraba 4000. Lakini serikali kwa makusudi kabisa, kwa kujali shughuli za wananchi, sasa imetenga kilomita za mraba 2500 za mraba kwa ajili ya wananchi kuendelea shughuli zao na kilomita 1500 za mraba kwa ajili ya uhifadhi wa eneo nyeti la mazalia ya wanyama, mapito na vyanzo vya maji, kwa ajili ni ndio ambayo ndio chanzo kikuu cha maji kwenye hifadhi yetu kubwa ya Serengeti, Ngorongoro na hata kwa upande wa mpaka wetu upande wa pili Masai Mara nchini Kenya. Zoezi linaendelea vizuri, vyombo vyetu viko timamu kwa ajili ya kulinda zoezi lenyewe, lakini hata wananchi wa maeneo haya, kwa sababu ndio wajibu wa msingi wa vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Na jana tunashukuru kwamba Mheshimiwa Waziri Mkuu majira ya asubuhi alitoa kauli ya serikali ambayo iliwahakikishia wananchi wa Loliondo na vijiji vinavyozunguka eneo hili kwamba serikali iko nayo na wao ni mashahidi ya juhudi kubwa zinazofanywa na serikali kwa ajili ya maendeleo yao, na hata kinachotegemewa na serikali baada ya kuweka alama za maeneo haya ili kuimarisha uhifadhi, kwamba mazoezi ya uhifadhi wa eneo hili yatakuwa shirikishi. Bahati mbaya tu kwamba alasiri ya jana askari wetu mmoja aliuawa kwa kupigwa mshale na kundi la watu ambalo lilitokea na kutaka kuathiri zoezi na hata kuumiza waliokuwa wanaendelea na zoezi. Ni bahati mbaya sana, lakini askari huyu mzalendo tunatambua mchango wake, na hili lilitokea mida ya alasiri jana. Pamoja na kauli nzuri ya Mheshimiwa Waziri Mkuu ya serikali jana asubuhi, lakini mida ya alasiri tulipata tukio hilo, na lakini zoezi linaendelea na mpaka sasa kwenye maeneo yetu yote hatuna majeruhi kwenye hospitali zetu zote na vituo vya afya. Ingawa tumeona kwenye mitandao kuna picha zinatolewa. Bahati mbaya sana baadhi ya picha ni za miaka mingi iliyopita. Kuna picha zimetambulika za miaka mitatu minne iliyopita na zingine. Na sisi tuseme tu, kama kuna mtu yoyote ana jeraha kutokana na chochote ambacho anadhani kimesababishwa na vyombo vyetu au mamlaka zetu, basi ajitokeze ili aweze kupata huduma, kwa sababu huo ndio mwelekeo wa serikali yetu. Serikali yetu ni serikali ya utawala wa sheria na misingi ya utawala bora, na tungependa swala la upotoshaji lisiendelee, kwa sababu tunafanya jambo ambalo ni la kimaendeleo kwa mustakabali wa wananchi wetu na jamii zetu na maslahi mapana ya nchi yetu.